Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushu TV's brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea pande tofauti tofauti za ulimwengu. Yes, lengo ni kuhakikisha tunakupa kile ambacho unastahili kukipata, tunakupa kile ambacho unastahili kukisikia kutokea hapa Mashushu TV. Sisi ni jukumu letu, sisi ni kazi yetu kufanya hivyo. Kwa hivyo kaa karibu na sisi, kaa karibu na channel hii ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo kutokea hapa, au sio bana? Yes, sakata la Ahmed Ally pamoja na upande wa Yanga bado linaendelea kushika kasi mpya, huku watu wengine pia wakiendelea kuingilia na kutoa maoni yao. Mzee wa Jambia ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka kupitia ukurasa wake ameandika, anasema kaka, nasikia Zai anasema hujui football na misingi yake, lakini yeye ndo TFF amemfungia mara mbili, manake hapo kwanza nicheke. Yaani mtu ameshafungiwa mara mbili na watu wa mpira hawamtaki hata kumuona, lakini anasema wewe hujui football na misingi yake. Sasa huyu si mtu amechanganyikiwa? By the way, kwa kuweka kumbukumbu sawa, Ahmed Ally ndo msemaji pekee yake nchi hii wa timu kubwa, hajawahi hata kupewa onyo na TFF au kupigwa faini, achilia mbali kufungiwa. Shule haidanganyi brothers and sisters. Na hii na fact sio maoni. Kama wewe unaisemea timu yoyote kubwa nchi hii na hujafungiwa, hujapigwa faini au kupewa onyo, uje nikupe hela ya sikukuu. Yaani kama kuna sehemu watu wanatakiwa kuja kujifunza football na misingi yake, si kwa mtu ambaye hajawahi kufungiwa au kupigwa faini. Wenyewe huwa mnaita shamba darasa, right? Alafu binafsi nimesikiliza ile interview mara 10, sio ni tatizo hata kidogo. Na hata kama kuna tatizo, nyie watu wa Gongowazi inawahusu nini? Viongozi wa Simba Sport na mashabiki si ndio wanatakiwa waumie? Tatizo lenu mmezoea kuishi uongo, mmezoea kudanganya watu. Yaani kusema kwa mwenendo huu hatuwezi kupigania ubingwa ni tatizo. Hii si hata wachezaji wenyewe wanajua tu. Yaani kusema timu yetu inahitaji maboresho dirisha dogo ni tatizo. Ahmed Ally, kanyaga twende kaka. Katika nyakati ambazo watu wameamua kuwa waongo, umekuwa mkweli kuhusu timu yako unayoipenda sana. Katika nyakati ambazo baadhi ya wasemaji ubingwa hawana, wewe umeamua kuwa mwanaume. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I promise you babla. Merry Christmas semaji la Kafu. Yes, huyo ni mzee wa Jambia akihitimisha hivyo, lakini kumekuwa na komenti nyingi sana kuhusiana na swala hili. Huyo anasemaje? Anaitwa semaji ni mmoja tu, anaitwa Brothers. Wewe mbinguni dhambi zako zitakuwa nyingi kabisa, labda kuiba, ila kusema ukweli bila kupindisha uko vizuri. Keep it up. Wachambuzi wa hivyo wenye kusema ukweli nchi hii mmebaki wachache mno. Anasema haya maelezo mbona marefu, sikukuu hii niko Moshi, mimi nitaweza kusema kweli, si nitakuta mbegi imeisha. Huyu anasema nini? Anasema mimi nimesave post na kusema Simba bingwa, nitarudi hapa, ni swala la muda tu. Anasema tatizo viongozi wa utopolo wameshafanya mashabiki zao kama misukule full kwa danganya. Hao wasemaji wao kazi yao kuu ni kuisemea Simba, yani wanalipwa na nyuma mwiko, alafu kazi wanayoifanya ni kuisemea Simba. Kwenye posti za 10 za siku basi 8 wanaiongelea Simba, alafu 2 zilizobakia ndo wanaiongelea nyuma mwiko. Sasa sijui wameajiriwa na nyuma mwiko au na Simba. Anasema ila we jamaa, kama mwanaume basi sura mbaya kila siku. Okay. Asema kwa hiyo hatujaahidi chochote, sio poa, ahidi tu kuwa mwaka huu au mwaka mpya utakuwepo basi. Anasema hela sikukuu itoke kwa mwenye njaa. Anasema kunywa bia 5, rais wa panda daladala na kuja kulipa. Huyu anasema ewa bado jemedali sasa aje kupigilia nyundo na huu ukweli sijui itakuwaje, ila nitakuwepo. Jemedali akiandika I will promise you. Anasema tukuweke sawa, kufungiwa sio kwa kuwa hujui football. Wewe ni mchanga sana kwenye football, kikubwa kinachokusaidia ni ulimwengu tu wa Google. Anasema kwani wameongezeka sana Kalikonji Kalikonji tu. Okay, sawa. Anasema mzee wa Jambia, usijitingishe kiongozi, sindano huwa ina tabia ya kukatikia ndani, taratibu taratibu wote mtaingia kwenye mfumo wa Aziz Ki. Pambio na ngonjera za Benchika, kocha la Makombe nazo zitaingia kwenye mfumo wa Pacome. Sasa hivi soka limekuwa gumu kuchambulika. Kila mkijaribu kumsifia Fosel, Aziz Ki anakanyaga kichwa, mkigeuka na Benchika, Waziri Junior anakanyaga shingo, yaani mpaka mseme na mtasema tu. Huyu anasema mzee Jambia, kaka umeandika vizuri sana, ila kuna kitu umeacha. Why watch this I promise you baba, kwa nini umeacha? Shida ni nini? Huyu anasema fact bro, haters watakutukana hapa. Anasema vurugu juu ya vurugu, timu Ahmed mnakabia juu sana, this is ultra violence. Anasema I promise you mzee Jambia, next year nitakuwepo hapa hapa kwenye hii page. Anasema oya, huyu demu wake nani? Ba mdogo tuliza kizibo, kufungiwa ni hukumu ya wenye mamlaka, ila iwe mamlaka iwe kweli au si kweli, nategemea wanaegemea wapi, kunyong'onyesha mtu kwa maslahi yao au kukomoa tu. Huyu anasema sisi Simba Sport Club tunaamini semaji letu lina ubingwa Ahmed Ally, hao wengine sio tunaamini, ila tunajua ubingwa kuishi na present. Anasema siwezi kuahidi chochote, ila nitakuwepo mpaka Kalikonji afukuzwe topoloni na baki nje ya panda. Mzee Jambia huyu anasema hii itasaidia nini kuboresha timu yetu? Hemu tuwekeni mipango mizuri ya mafanikio. Wale wenzetu washatuacha mbali, wanaongea ujinga mitandaoni, lakini timu yao inafanya vizuri. Sisi tunaongea kuwa tuna fact timu yetu kila siku performance haieleweki. Yes, hizo ni comment tu. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako hapo likusudi. Anasema ndo nini sasa bro? Kuna muda sijui unavuta ngada. Anasema we jamaa, kuna wakati unakuaga chizi kweli. Anasema mi napita tu, amani ni ya muhimu mwisho wa mwaka huu, upuzi huu tupa kule kabisa. Hizo ni comment. We pia unao nafasi ya kuweza kushusha comment yako. Huyu anasema ni anasema shabiki wa Simba mbona umepanic, Ally Kamwe atawatesa mpaka lini? Anasema wekeza, anasema wakiwenza mmekutana mnasutana, mnamsuta mume wenu aliyewapa maisha kujulikana. Sasa Jambia vipi, tuendelee kulinda ubingwa wetu sio? Huyu anasema acha kusifia upupu kaka, mbona ukweli unaujua? Anasema kwa hiyo yeye ni kocha, maana anaeleza maneno ambayo sio taaluma yake. Anasema ucheke ndo. Anasema kwani watu wa mpira ambao hawataki ni Ali na nani au wewe peke yako mzee Jambia mnahangaika? Anasema well said, isitoshe hawana content waandishi wao wote kama sio kuitaja Simba, kwani timu yao haiwatoshi. Yes, anasema unanunua ugomvi usipotezee kitu. Okay, sawa sawa. Wewe pia unao nafasi ya kushusha comment yako. Andika comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Yes, hii ni Mashesho TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu kila siku iendayo kwa Mungu. Hilo ndio jukumu letu ambalo tunalifanya la kukupasha habari kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu. Asante, uwe na wakati mwema.